Nasri Aldini Al-Nabi anapewa heshima kubwa sana nchini Tunisia na sasa heshima yake imepanda kwenye chati zaidi. Ametikisa nchi yake ya Tunisia katika mashindano ya soka ngazi za klabu. Kwa nini? Kwanza kwa kuwatoa klabu ya Africain ya Tunisia, pia kupata alama tatu katika michezo ya makundi dhidi ya klabu ya mama yake na klabu yake ya nyumbani, yani Monastir, na kufuzu kundi kama timu kinara mbele ya Monastir. Imewashangaza watu wengi sana. Tena timu yenyewe aliyofundisha ni Yanga kutoka Afrika Mashariki. Tunisia inamzungumza sana kocha huyu kwa sababu katika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa, nchi ya Tunisia ina makocha wawili tu, mmoja akiwa klabu bingwa Nabil Maaloul wa AS Tunis, naye akianza vibaya kwa kufungwa goli 3-0 dhidi ya Al Ahly inayofundishwa na Mswiss Kohila. Makocha waliobaki klabu bingwa wengine ni Msaus Mokoena na Sven van der Broek wa Wydad. Nusu fainali ya kombe la shirikisho ambako Watunisia waliamini klabu kama Africain na Monastir watafika mbali, amebaki Mtunisia mmoja tu, ni kocha wa Yanga Nasir Eldin Al-Nabi, kamguu mmoja fainali baada ya kuwafunga Marumo goli 2-0 katika mchezo wa kwanza. Nchini kwao wanamzungumza vyema. Kama angekuwa kocha wa timu za Tunisia, basi huenda nchi ya Tunisia ingefaidika na uwepo wake, lakini sasa wanaokula matunda ni Yanga ya Afrika Mashariki. Nasir Eldin Al-Nabi atabeba ubingwa na Yanga, basi atakuwa kocha nne Mtunisia kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho la CAF tangu libadilishwe mwaka 2004. Faouzi Benzarti ndo alikuwa kwanza, alishinda na Etoile du Sahel 2006, Ghazi Khirair mwaka 2008 na 2021 Lassaad Chabbi akishinda na timu ya Raja Casablanca ya Morocco. Kocha mwingine aliyewakilisha vyema ni Mtunisia Mondher Kebaier ambaye aliteketea na Raja Casablanca katika hatua robo finali katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ndio maana amebaki makocha wawili tu wa Tunisia katika nusu finali zote mbili, yani klabu bingwa na kombe la shirikisho. Kuhusu kutakiwa na klabu ya Simba Sports Club, mahojiano aliyofanya na mwanahabari wa Sudani Badri Albin Bakti akiweka wazi mafanikio yake na klabu ya Yanga, alivyoitengeneza timu ya Yanga na kiutaja usajili wa golikipa Djigui Diarra wa Kongomani pamoja na nahodha wa timu ya taifa Uganda Khalid Aucho ulivyotengeneza msingi bora na kuja kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nabi anafunguka wazi Juni 17 mwaka 2022 kwa klabu ya Simba ilishawahi kumpa ofa ya kujiunga na klabu hiyo. Nabi anasema yeye ni kocha professional, hapasi kuwa na maaba na anaweza kufanya kazi sehemu yoyote na hana mipaka, lakini alikataa ofa ya Simba kwa sababu ya utu. Klabu ya Yanga ilimuonyesha utu na heshima kubwa sana, hususan kwa mashabiki wa klabu hiyo. Kwa nini Nabi kawa hivyo? Alikopita kulikuwaje? Kupitia mahojiano yake na mwanahabari wa Kora Hamed Kiro Juni 26 mwaka 2022 utafahamu kila kitu muhimu. AC Leopards ya Congo ni timu ambayo alitumia nguvu kubwa sana kuisuka Nabi, lakini walimkatisha nguvu zake katikati. Hakufikia pale ambapo alikuwa anahitaji. Mwaka 2012 alishinda ubingwa wa kombe la shirikisho la CAF, lakini si yeye aliyemaliza kazi, alikuwa tu sehemu ya watu walitengeneza njia ya kwenda kushinda ubingwa mwaka huu, kwa sababu kazi ilimaliziwa na Joseph Omog na Saidi Ndonga. Yeye alishiriki tu kwenye safari. Ismailia Misri, klabu ambayo kwa jinsi alivyoelezea kwa mwanahabari Bwana Hamed Kiro inadhihirisha wazi ni klabu ambayo anaikubali sana. Katika mahojiano yake ya Juni 26 inaonekana wazi kwamba kama maisha yake yatamalizika Yanga, klabu ya Ismailia ikaleta ofa, basi ni moja ya klabu ambayo yuko tayari kwenda kufanya kazi. Na alisema wazi Ismailia ni klabu inayobakia ndani ya moyo wake, na bado anaendelea kuwasiliana na watu wengi wa pale klabu ya Ismailia na hata mashabiki. Na akaweka wazi kuwa anaifuatilia klabu ya Ismailia kwa ukaribu sana, yani hadi matokeo ya hivi sasa. Na kwa kuwa anaipenda, akaweka wazi kuwa lazima viongozi waboreshe misuli ya kifedha ili waweze kupambana na klabu nyingine kubwa nchini Misri na Afrika. Mfano kwa sasa tu katika ligi iko nafasi ya 14 kati ya timu 18 Katika ligi ya Misri. Unaweza kuona namna ambavyo Ismailia imepoteza nguvu kubwa na ushawishi katika soka la Misri na Afrika. Hii klabu ni wazi anadai ilipewa muda mdogo sana, hakuweza kutoa alichonacho na bado anaashiria wazi anaitamani ligi ya Misri, lakini anatamani kuweka mizizi katika timu ya Ismailia Sudani. Anasema kazi ya Al Hilal ilikuwa tofauti kabisa na Al Merreikh. Alipata bahati ya kufundisha timu zote mbili kubwa za Sudani. Al Hilal alipewa kazi ya kuijenga timu na alifanikiwa, lakini Al Merreikh mambo yalikuwa tofauti. Alifukuzwa kazi baada ya miezi miwili tu. Alipewa kazi kipindi kigumu cha kwenda mechi za makundi, tena wakianza dhidi ya Al Ahly, mwenyewe akijua, akisema hajakuja kuwafundisha wachezaji bali amekuja kuweka mipango ya kupata ushindi dhidi ya Al Ahly. Ilimlazimu atoe mbinu kubwa sana na kuweka umoja kikosini katika mkutano wa kutambulisha kikosi, katika mkutano wa kumtambulisha na timu. Alizungumza na wachezaji wa kigeni kama Nigeria Adele Tony Ajo, Mkameruni Pasco Ebas na Mjamaika Matox Tony, kwa kutaka kuwa na ushirikiano na mwingiliano wa pamoja na wachezaji wengine wa timu ya Al Merreikh ili kutengeneza umoja. Alitaka kusiwe na mpasuko kabisa kati ya wachezaji wazawa na wageni, lakini kundi likawa gumu kwake, kundi likamshinda. Mnyama Simba akiongoza kundi dhidi ya Al Ahly, AS Vita na El Merreikh. Siku aliona kabisa kibarua chake kinaota nyasi ni mechi dhidi ya Simba, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya El Merreikh Bwana Mtata Adam Abdullah Sudakal alimpigia simu meneja wa timu na kumwambia maelekezo kadha kadha kiufundi na kumtaka amwambie kocha Nabi. Kocha Nabi aliyekataa maelekezo kutoka mwenyekiti wa bodi kwa kudai kwamba anaingilia majukumu yake na kuwa mkali. Kuanzia hapo mambo yalikwenda vibaya kwake na akatimuliwa kazi, lakini pia Al Merreikh haikufanya vizuri kabisa katika kundi klabu bingwa barani Afrika.